Sanaa hutekeleza jukumu muhimu katika kukuza maarifa maishani, kutoa uhamasisho kuhusu utamaduni na kudumisha ustawi wa jamii. Hayo yalishuhudiwa na Jackie Kidaha wa umri wa miaka 31 aliyefuzu na shahada ya mawasiliano ya ustawi. Kidaha aligundua yuko na kipaji cha sanaa alipokuwa na umri mdogo. Kidaha anajishughulisha na sanaa ya kutumia mikono ili kujikimu maishani. Ripota wetu Ian Muse alimtembelea mwanasanaa huyo katika kituo chake cha mafunzo ya sanaa kilicho katika mtaa wa Kibra na kunakili ripoti ifuatayo.
Wa sanaa na anafahamika kwa kauli yake ya kila mtoto ni mwanasanaa na changamoto ni kusalia mwanasanaa anapokuwa mtu mzima. Kwa Jackie Kidaha mwenye umri wa miaka 31, ari yake ya usanifu wa sanaa imemwandama hadi utu uzima. Pia mshirika wake wa sanaa, shirika la Nkwaliniza Afrika, linatekeleza jukumu muhimu katika kukuza ubunifu wa sanaa na maarifa ya maisha, uhamasisho wa utamaduni na kustawisha jamii kupitia mipango ya sanaa. Huku akiwa na wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, walonufaika na mipango ya Kidaha hujitengenezea bidhaa mbalimbali biashara.
We do art and craft, a variety of art and crafts, ranging from handmade cards, recycled boxes, which are useful, like bookmarks, gratitude jars.
Ari yao kuu sio tu kuuza bidhaa wanazotengeneza, bali wanalenga kuwapa maarifa vijana chipukizi. Wao huwapa mafunzo wasichana wadogo ya kutengeneza bidhaa kwa kutumia mikono.
A five minute craft. You take a paper, fold it, you take the clear stamp, put it in the ink pad, stamp on the paper, and then you usually don't use like a biro pen, specific pens for craft called glitter pens, so they can craft a message inside the card. If it's a Father's Day card, thank you card, birthday card.
Shirika hilo lilipanda hadhi na kuwa shirika la kitaaluma wakati Kidaha alipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu ambako kukuza bidhaa zake huku Ikigai ikiwa motisha yake kuu.
This is what I love, like art is my life, so doing what I love and knowing that it can impact someone else's life.
Miradi ya sanaa anayonuia kutekeleza katika siku za usoni inafahamika kwa majina Jasiri, Kulomba na Tulizo, na mipango ya kuitekeleza kwa kutumia utumbuizaji kupitia elimu, mipango ya ushirikishaji, sanaa ya kuleta mabadiliko katika jamii.
Just inculcating confidence in young kids as they grow up through art. Kulomba, which just means kuunda, so making things with their hands.
Ambaye ni msaidizi wake amepata maarifa zaidi kupitia kujifunza na kufunza, kuimarisha ujuzi wa kutengeneza kadi, vikapu na maua na kadhalika.
Art imenisaidia kuna vitu mingi zenye sikuwa najua. Nime come up through making cards. I can make cards. I can use some bottles, making some baskets. All those. I can use queen cake paper, making some flowers.
Alianzisha shirika hilo mwaka wa 2018. Changamoto kadhaa kutokana na gharama ya juu ya mali ghafi, nafasi ndogo, uhaba wa rasilimali ya kuwafunza wanafunzi zaidi na changamoto ya kupata ruzuku ya kufadhili mafunzo hayo.
You really have to put an on to To know how can I mobilize resources on the other side so that you actualize the dream that you really wanted. Like if you need a center to engage more girls.
Anapania kuwa na vituo sio tu jijini Nairobi bali pia katika kaunti zingine na mazingira salama kwa wapenzi wa sanaa bunifu. Ian Muse, Kurunzi.